Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako the one and only town DJP Baba la Baba Mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga. Karibuni sana kwa watu ambao mko natusikiliza kutoka DRC. Nafikiri katika yote ambayo tutakwenda kuyajadili sasa hivi ni kipindi muhimu sana cha kipindi cha mitazamo yetu, na pia tunasikiliza baadhi ya mitazamo ya wananchi wana nini kulingana na hali ambayo iko inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kabla yote, kwanza ni kuupe tu dondoo fupi kulingana na vita ambayo imefanyika jana maeneo ya Makobola na plene yote ya Luanga, maeneo yote ya Luanga ni kwamba kazi ilikuwa ni kubwa, kazi ilikuwa ni kubwa kiukweli, na M23 hawakushuhudia kile ambacho walikutana nacho Luanga. Unajua kuna vitu ambavyo watu wako wanadanganya watu kwamba oh, wampita Luanga, Makobola, wanaenda wanasonga mbele. Hapana, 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 hapana. Situation bado iko chini ya wazalendo na kazi kubwa ambayo wazalendo wako wanaifanya pale Luanga, walifanya kazi kubwa sana. Tumeona, tumeshuhudia, tunashuhudia mara mbo za Dragila, tunashuhudia mara mbo za Toronto, hizi ziko zinakungutana na ile mashar de combat za M23 pale, ni hatari, ni hatari. Ile Luanga kuipita ni kazi, kupita Luanga ilikuwa kazi kwa M23 licha walifika Makobola, lakini sasa kutoka sasa Makobola kuingia Pemba ni hatari. Unaona? Kwa hiyo kazi iko nafanyika. Wazalendo mwanzo mwanzo walijaribu kuona kwamba tujaribu kuacha hao jamaa tusijibizane nao sana sana, lakini baadaye sasa watu wanakuja kuona kwamba no, haya mazingira ambayo tuko nayo sio mazingira mazuri sana, kwa sababu tukiwaachia hawa jamaa waende hivi huko ambako wako wanakwenda, watakwenda kufanya vitu ambavyo havistahiki, na pia itakuwa ni kwenda kinyume na miko yetu sisi kama watoto wa nchi. Kwa hiyo lazima tusimame tutetee taifa letu, na ndio maana unakuta kwamba watu walisimama, mzee William, mzee Rene Makanaki umemuona pale, yuko pale, wote wanasimama kwa ajili ya kusema kwamba ni lazima tupiganie taifa letu, ili ndio taifa letu, hatuna jingine. Na hizi tetezi zote ambazo mko nasikia, oh, fulani amekula rushwa, fulani amekula pesa, ambacho kifanyika hapa tu ni deception. Walikuwa desi tu na gouvernement kwa kiwango fulani, lakini ile haiko ndo maana ya kwamba walikula rushwa, walikuwa tu desi tu kidogo kwamba tu tunapigania serikali, tunapigania taifa, lakini viongozi badala kwamba watuone, watupatie soutien ya kuonekana, wako wanashinda, wako wanatupeleka hii kushoto kulia, hilo tu, lakini mambo mengine yote yamekwenda sawia, na kwa sasa hivi hali Fizi imetulia. Magaidi wa M23 hawajasonga mbele, ambako walishia ni pale pale. Wazalendo wako kila kona ya Fizi na FARDC kila kona ya Fizi na mengine. Ungana na mimi kupitia Amka na Baraka1 TV asubuhi na tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Tuko salama, tunashukuru Mungu. Ya, tunashukuru kwa habari zenye uko natupatia, lakini ndugu yetu Marozi naluma sana. Siwezi kudanganya, sie bamoya hapa unasikia mtu halali na njo tuko nje ya nchi. Sasa mwe wenye muko huko, yaani mambo ya Kongo inaleta huzuni sana. Media inaona kila siku, population inaona jinsi basoda ba mingi bako renforcer banaenda kupiganisha gouvernement anekalia tuma ma négociation. Mutu unafanyaka négociation na huko unajidefendre, unapigana kwanza, négociation zinakuwa hakuna fasi yenye M23 ishakamata seme gouvernement ya Congo inaenda kubatoa pale, ebo ndio tu banatolewaka. Sasa abo Banyarwanda kweli bako na nguvu gani yenye hata bakwena na ba mercenaires banatoka nje banakuya, lakini wenjo gouvernement uko na droit ya kubombarder juu bale ushajua kama haiko bakongomani. Hakuna ushasikia Umoja wa Mataifa unasema seme sana nda kubombarder bale ba M23, analalamika seme unaua basoda bale batu ilikuwa ni kubombarder na mavio maskoi, hapana seme unapiga unarudia nyuma, unapiga unarudia nyuma. Nafikiri président mwenyewe ataza kukuwa chef wa commandement ya vita, ataweza kadirige.
Jambo jambo, ndugu yangu Rajabu. Habari ya mchana. Basi pole pole juu ni kuvumilia juu ya hali donc ni kuvumilia tu, Mungu njo mwenye anayua ginsi atapashwa tenda. Naho gouvernement yetu antuka ilishaka tudecevoir juu balishaona donc Nord Kivu iko sanjo yenye ilishakuwa shamba de bataille ya kukuwa na kuya uwa watu njo benye balishaka kuwa manyama. Donc na pale ku Uvira ni kukuwa makini sana juni na yuwa bakimaliza tu mule sawa juma ubye hata na siku ngapi utasikia watu ba mingi benye balishaua. Donc banakamataka watu banenda baua bakisha yua use huyu ni muzalendo ubye ni mutu gani ubye alikuwa mutu waja kama haende ji abone kwa habo basi na njo ile na njo ile. Donc batu ya mingi balishaendelea na biko na kufa. Donc ni kujikaza, ni kujikaza. Mungu njo mwenye anayua, Mungu njo mwenye anayua kama hii mateso tutaitokaka ndani yaye. Vraiment hivi tu vilikuwa vya kukwaza sana. Sasa wanasema use batoke munani mwaele donc Uvira. Sasa banawazia watu ya Goma, watu ya Rutshuru, watu ya wapi, abo batakuwa na biko na bakia muhali gani, Donc unaona vraiment gouvernement hatuyui tu ni kwa juu donc ni bazazi, lakini meao bazazi yetu nabo biko kunani yabo donc ya maintérêts zabo me kitu ya kujali population, na njo maana tunasemaka kila siku. Na leo hii watu walishaka kuwa kimya juu ya kutosema, juu kuna mara utasema ukutane na kuko na mtu mwenye anafuatilia téléphone yako, sazimoya ukutane na iko na yua o mtu fulani iko fasi fulani, unakutana banenda kuua mu vitu vya burebure, use uko mtu wa politique na japo na vitu vya politique hauko mwavyo ego. Naho njo ile vraiment ni kushikaza sawa nye ba journaliste nako ni kukuwa munakuwa makini, munakuwa makini juu mukisema ya mingi basi ni kuyua pale tu ni kukukamata siku kidogo na kutana na ulishakuwa disparate. Nao njo ile vraiment sie huku tulishaishiwa hapa mu Rutshuru, vraiment tulishaishiwa, ni kuona tu watu wanakosa cha kufanya, naho watu benye habakuwake na souci ya inchi na ni aba tu benye banakuwaka na biko mwa zile masiasa zabo vitu gani, Na njo nilikwambia tu mwa hii masiku juu niliongeaka na bale babile tu bakeniambia bwana useme suko naona. Usengo tuliongea nabo très bien, banajigamba sana banajitapa use donc haezi fika le 15 donc Uvira na habaya ifika ndani. Sasa angalia na ile le 15 haiyafika balishafika. Suko naona nao njo ile vraiment ni kushikaza, ni kushikaza antuka juu gouvernement watu wanaikalaka na biko nayambia, tunabambia bwane vitu ni hivi, hata unabasignaler bwane ulisikia information hivi, programme yabo iko hivi na hivi, hakuna tana kitu kimwa hubu na kutanaka bote biko complice. Juu ni batu benye banapenda donc bapate franga me kitu ya kusema tuliendaka kukiti ubye tuko kukisoda juu ya kuchunga raia na mali yake, ile antuka haiko. Donc ile tusitegemee ku gouvernement vraiment isha tudécevoir sana, isha tudécevoir sana vraiment juu watu ni kukosa cha kufanya, ni kukosa cha kufanya bo tunaikala tu vile. Nao vraiment pole pole ni kujikaza.
Bonsoir, chers frères journalistes. Je viens auprès de toi vous aviser les actions que vos confrères journalistes sont en train de faire. Nous trouvons qu'ils sont complices aussi parce que lorsque les Wazalendo proposent une idée à réaliser comme un plan d'action, ils sont les premiers à le dévoiler, dire toutes choses que les Wazalendo vont exécuter au courant d'une semaine, même au courant d'une heure. Ils dévoilent tout ce que les Wazalendo vont faire. Alors, de telles actions, vraiment, c'est désolant. Les gens ne sont pas intelligents. Hein? Dévoiler tout un plan que les militaires ont vraiment, ça démontre que nous avons les traîtres dans toutes choses, dans tous les coins.
Cela n'honore pas notre pays et notre population. Si les Wazalendo, ils ont une idée ou soit leur secret, ce n'est pas aux journalistes de pouvoir dévoiler tous les secrets des militaires. Hein? Ils doivent chercher la façon de communiquer les gens, pas à dévoiler tous les plans des militaires.
Jambo kiongozi, jambo kamanda. Maoni yangu nilikuwa nasema kuhusu hili ambalo limetokea, lakini mbinu ya kwanza, kabla hawa watu hawajakaa sana kwa kutulia na kwa kupanga mashambulizi, ilitakiwa nyinyi mpangilie mipangilio vizuri na mpeane sinyale na wote walioko milima kule ambao walienda kujipointe na hapo mlipo, na mtoe sinyale kwa watu wa Burundi, mnatakiwa kwenda kuwashambulia kwa nguvu, kwa sababu kabla hawajatulia na kuchukua mipango mipya, inatakiwa kuwawahi. Msimwangushe mbavu moja huko alikolala. Kuweni mashujaa na tunawakubali nyinyi ni mashujaa hodari, lakini kuweni na nguvu. Tunawaombea Mungu, msiogope, msiache sehemu ya nyinyi ya nchi, roho ya nchi kuiacha kuja kutuingiza tena katika mifumo ya kutupeleka katika ujinga ule wa kina Kabila wa Rwanda wale walivyotutesa. Kumbe play ya pili, haitakiwi wale mabwana wakishapanda bato kuelekea Kalemie na kuwaacha waende tu. Hapana, vita ni kupambana na kushinda. Daudi alimpiga Goliati kwa kumumaliza kabisa. Sasa ukisema hapana, mle mko bakwetu, hapana. Adui akisha wakwako akisha ambatana na adui, huyo sio wakwako, huyo ni adui. Kumbe wakipanda meli kusema wanaenda ya maji, bombarde. Usiangalia sasa bato ni nini, mali yote iko naingia ni yetu, na yeyote atakayefanya kitu kibaya juu ya nchi, huyo sio Mkongomani, huyo ni adui, ni shetani. Piga na kudhibiti. Hiyo ni play ya pili. Tunaombea Mungu, hata tuko huku tuko naomba Mungu, pamoja na kuwa wengine wako natangaza mabaya marezo soso, lakini tunasema hivi, hao ndio maadui. Lakini lingine nitakalolisisitiza, hapana, hata siku nyingine adui anakuja ndani ya nchi yako na wewe ndio msimamizi wa eneo na kusema eti hawa wanajeshi wa FARDC wao ndio. Hapana, piga adui, kwa sababu unapompiga yule adui ambaye unaona iko kwenye gari, mkimteketeza adui kule anatikisika, kwa sababu raia wa Kinyarwanda ni mwanajeshi wa Kinyarwanda, kwa sababu humo walimo hawako kiusalama juu yetu. Na kingine nikatoaga conseil, mtakapoingia katika mji kwa mara nyingine tena hapo Uvira, fanya couvre-feu kila nyumba, fanya control kila nyumba. Maadui wako humo humo katika hizo hizo nyumba, kwa sababu zipo kabila nyingi humo ambazo zinawaweka hao washenzi kwa ajili ya kutuangamiza. Kumbe Mungu atawalinda na Mungu atawapa nguvu, na nina imani kama plani ya kurudia tena kwa ajili ya kupambana, mimi nasema Mungu hatowaacha. Mungu atawasimamia na atawapa nguvu na mtashinda, na nina imani tutashinda, kwa sababu hiyo ni nchi yetu, hatujanyang'anya wala Mungu hatukumuomba rushwa ili atugawie. Mimi nawaombea Mungu awape nguvu na awalinde dhidi ya yote. Pambaneni, Mungu atawalinda.